Yes, ona leo tupo na DOUBLE WORLD. DOUBLE WORLD ni moja kati ya picha la Kichina yapo ambalo limetoka hivi karibuni, DOUBLE WORLD. Picha hiyo kwanza ni imetengenezwa hususa imetumia gharama kubwa, kwa sababu ukitazama mle ndani unafurahi, kwa sababu kuna vitu ambavyo waliviweka vya ajabu ajabu kiasi kwamba ukitazama basi unapata kuenjoy. Bwana, picha hilo, lengo kubwa la picha hiyo ilikuwa ni kipindi hicho ambapo kulikuwa kuna tawala mbalimbali za Kichina, ambapo tawala zingine zilikuwa zinatawala tofauti na vile ambavyo wanapenda wengine. Yani unatawala halafu unakuwa sio mtu ambao unafanya vizuri, wengine hawaridhiki na utawala wako kwa sababu wewe unatumia nguvu au unatumia ubabe wako kuwanyanyasa wengine, tawala zingine za pembeni. Bwana, sasa kuna mapambano ambayo huwa wanafanya kutoka tawala mbalimbali zinakusanyika kama makambi hivi, alafu zikikusanyika na wanafanya mashindano na kuona tawala gani yenye nguvu. Na hii ni wapambanaji, tawala za wapambanaji ndizo zinakutana na kufanya mashindano hayo, kupambana na kushinda. Sasa kuna tawala moja ambayo ilikuwa inaonewa sana na kuna vijana ambao walikuwa wana akili sana. Wanasema huu mwaka lazima tuende kwenye mashindano, na wanaamua sasa kupanga safari yao na kwenda katika mashindano. Wanakwenda katika safari yao, ilikuwa na majaribu sana kiasi kwamba ilikuwa ni hatari. Walikutana na nge wakubwa sana, wakubwa sana, nge wakubwa, yani nge wenye ukubwa zaidi ya nyumba. Umeona nyumba yote ile, nafikiri nikisema nyumba yote ile unaelewa, nyumba yote ile ni kubwa, hata kama ni choo zaidi. Umeona? Sasa wingi walikuwa ndio walimchukua mmoja kwanza, wakampiga sindano, wakambeba, wakampeleka. Bwana, hao nge wapo jangwani, alafu wanaishi kwenye mchanga mle ndani. Yaani unaweza ukapita juu ukawakanyaga, kumbe umekanyaga au nge. Bwana, basi yupo mtaalamu mmoja ambaye anapambana nao, mwisho wa siku anafanikiwa kumvunja nge mmoja tunaita lile mkono lake lile la kukatia vitu, anamvunja. Umeona? Ndipo wengine wanaogopa nge, basi wana survive na wanakwenda, basi wanakwenda. Lengo kubwa ni kumuone mfalme alipoenda, lakini mwisho wa siku anajikuta mambo yanaenda ndivyo sivyo. Majaribu ni mengi na wanaenda kwenye mashindano ya kwanza. Basi shindano la kwanza inakuwa ni kupambana sehemu ambayo inakuwa na viunzi na kunakuwa na mawe makubwa ambayo yanapita, yakikukuta njiani basi yanapita na wewe na kupeleka, yanaondoka na wewe. Bwana, baadaye mwisho wa siku wanafanikiwa katika hapo na wanakwenda saa ambapo kuna yai linatakiwa lichukuliwe, na hilo yai aisee ni hatari, na hilo yai ni la nyoka mmoja hivi ambaye ni noma. Bwana, nyoka anawakimbiza, anawasumbua kinyama kinyama, anawasumbua sana. Huyo nyoka mwisho wa siku wanafanikiwa kumdhibiti baada ya kukwama. Walipita sehemu ambayo kidogo hawezi kapita. Alivyoingiza kichwa basi kikagoma kurudi. Alivyogoma kurudi basi yupo dogo mmoja ambaye aliamua akamsaidia nyoka. Baada ya kumsaidia basi baadaye alipofuatilia yai, alipomkuta yule dogo basi aliona achane nao kwa sababu ametoa msaada. Hiyo movie ndio hivyo. Mwisho wa siku anafanikiwa na uongozi ule unaondoka kabisa na kupotelea mbali. Bwana, hiyo movie inaitwa DOUBLE WORLD. Ni moja kati ya movie kali kabisa ambazo zimetengenezwa katika mfumo wa HD ukitazama. Sina la ziada kwa leo, nasema asante kwa kuweza kuwa na mimi. Jina langu ni Jebison Paul, nasema asante.